Naam, mwanahabari wangu, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kushukuru kwa ambaye ushasubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa tunapokuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Na leo tumekuletea taarifa kutoka kule nchini Afrika ya Kusini ambapo binti wa rais wa zamani wa nchi hiyo akabiliwa na mashtaka ya kuchochea vurugu. Duduzile Zuma Sambudla ambaye ni binti wa zamani wa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma amefika mahakamani kwa mashtaka dhidi ya ugaidi akihusishwa na ghasia za 2021 zilizosababisha vifo vya watu 300. Vurugu, ghasia na hofu vilikumba jiji la bandari ya Durban kisha kusambaa na Gauteng baada ya kifungo cha Zuma kuchochea maandamano makali zaidi ya miaka 4 iliyopita. Hata hivyo, Zuma Sambudla ambaye ni mwanaharakati ameshutumiwa kwa kusambaza jumbe mitandaoni zinazodaiwa kuchochea maandamano ya ghasia. Kukamatwa kwake kumejiri baada ya uchaguzi kukamilika, anasema msemaji wa kikosi cha polisi cha Hawks Brigedia Thando Mbambo, ambapo Zuma Sambudla alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Durban asubuhi ya Alhamisi kukabiliana na mashtaka dhidi yake. Zuma Sambudla aliambia mahakama kuwa anapanga kukanusha mashtaka yake. Alisema pia hakuna ushahidi unaoonyesha uhusiano wake na vurugu hizo. Kesi hiyo imeahirishwa hadi mwezi Machi kwa ajili ya kusikilizwa katika mahakama kuu ya Durban na yeye ameachiwa kwa dhamana. Wafuasi wa chama cha baba yake MK, ambapo yeye ni kiongozi wa ngazi ya juu, walikusanyika mahakamani kumtia moyo. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma alikuwepo pia na kutoa hotuba. Wamemkamata mtoto wangu sasa kwa sababu hawampendi wala hawampendi baba yake wala chama anachokiongoza. Tutakaa kimya, alisema haya rais wa Afrika Kusini wa zamani Jacob Zuma. Hiyo sio mara ya kwanza jina la Zuma Sambudla kuhusishwa na vurugu za mwaka 2021 ambazo zinachukuliwa kuwa ni moja ya matukio yenye ghasia zaidi tangu kumalizika kwa ubaguzi wa rangi nchini Afrika ya Kusini. Zuma alijiuzulu kama rais mwaka 2018 baada ya miaka 9 madarakani akiwa na tuhuma za rushwa ambazo alidai ni njama za kisiasa. Alikataa kutoa ushahidi katika uchunguzi wa kisheria kuhusu tuhuma hizo na alifungwa jela kwa kudharau mahakama. Hata hivyo, taarifa zingine ambazo tumeweza kukusogezea hapa mwanahabari wangu ni kwamba wanajeshi wa Chadi warejeshewa kambi zilizobaki zilizokuwa zikimilikiwa na Ufaransa. Hata hivyo, kambi tatu za kijeshi za Ufaransa zilizoko Chadi zimekabidhiwa rasmi kwa jeshi la Chadi. Makao makuu ya jeshi la Chadi yasema kurejeshwa kwa kambi ya kijeshi kwa Sergeant Adi Kosei katika mji mkuu wa N'Djamena kunaashiria mwisho wa ushirikiano wa kijeshi wa miongo kadhaa kati ya Chadi na Ufaransa, koloni lake la zamani, kwa mujibu wa taarifa za shirika la habari la AFP. Mwezi Novemba, Chadi ilitangaza kusitisha mkataba muhimu wa ushirikiano wa ulinzi na Ufaransa, na baada ya hapo wanajeshi 1000 wa Ufaransa walianza kuondoka nchini humo. Kambi hizo za kijeshi zilikuwa zikitumiwa na Ufaransa katika kutoa usaidizi wa kijasusi na vifaa kwa jeshi la Chadi katika vita dhidi ya waasi na kulinda maslahi yake katika eneo la Sahel. Mali, Niger, Burkina Faso, Senegal na Ivory Coast. Chadi ni miongoni mwa nchi zilizokuwa chini ya utawala wa Ufaransa katika Afrika Magharibi na Kati ambazo zimevunja mikataba ya usalama na Ufaransa na mataifa mengine ya Magharibi katika miaka ya hivi karibuni. Baadhi ya nchi hizo zimeigeukia Urusi kwa misaada badala yake ikiashiria kujitenga mbali na washirika wao wa jadi wa Magharibi. Mapema mwezi Januari, Rais wa Faransa Emmanuel Macron alisema kwamba mataifa ya Sahel yalikosa kuishukuru Faransa kwa mchango wake katika kuwasaidia kupambana na waasi wenye silaha. Akionekana kumjibu Rais Macron, waziri wa mambo ya nje wa Chadi Abderrahmane Koulamallah alisema katika taarifa yake kwenye televisheni ya taifa kuwa maoni ya Macron yalionyesha dhihaka dhidi ya Afrika, akitaka viongozi wa Ufaransa waheshimu na kutambua maadili ya Kiafrika na kujitolea kwao. Mamlaka ya Chadi imeendelea kusema kwamba kuondoka kwa wanajeshi wa Ufaransa nchini humo hakutakuwa na athari kwa uhusiano wa Chadi na Ufaransa katika maeneo mengine. Hata hivyo, mwanahabari wangu, taarifa ambazo zingine tumeweza kukusogezea ni kwamba Uganda yathibitisha mlipuko wa ugonjwa wa EBOLA katika mji mkuu Kampala, mmoja afariki. Uganda imethibitisha kuzuka kwa ugonjwa hatari wa EBOLA katika mji mkuu wa Kampala, huku mgonjwa wa kwanza aliyethibitishwa akifariki kutokana na ugonjwa huo siku ya Jumatano, Wizara ya Afya imesema Alhamisi. Mgonjwa huyo ambaye ni muuguzi katika hospitali ya rufaa ya Mulago jijini Kampala mwenye umri wa miaka 32, awali alikuwa akitafuta matibabu katika vituo mbalimbali ikiwemo Mulago baada ya kupata dalili za homa, maumivu ya kifua na kupata shida katika upumuaji. Kulingana na tangazo la Wizara ya Afya ya Uganda, mgonjwa huyo alipatwa na matatizo mengi ya kiafya na akafariki dunia katika hospitali ya rufaa ya taifa ya Mulago Januari 29. Sampuli za baadhi ya kifo zilithibitisha kuwa alikuwa na aina ya ugonjwa wa EBOLA ya Sudani kwenye mabano strain, wizara hiyo ya afya ilisema. Hata hivyo, wizara hiyo ya afya katika nchi hiyo inasema kuwa kwanza alionyesha dalili za homa kali, maumivu na kifua na ugumu wa kupumua. Baadaye alipata kuvuja damu kutoka kwenye viungo vya mwili baadaye na kushindwa kwa aina nyingine kusababishia kifo chake. Maafisa wa afya wanasema timu za kukabiliana na ugonjwa huo zimetumwa kufanya utafiti wa mawasiliano na kutekeleza hatua za kudhibiti ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Huu ni mlipuko wa hivi karibuni wa EBOLA nchini Uganda tangu ule uliotangazwa mnamo Septemba 20 mwaka 2022 ambao pia ulisababishwa na virusi vya EBOLA vya Sudani. Mlipuko huo ulijikita katika wilaya ya Mubende, ulikuwa mlipuko wa kwanza wa virusi vya EBOLA nchini Sudani. Katika muongo mmoja na watano kurekodiwa nchini Uganda, ulitangazwa mnamo tarehe 11 Januari mwaka 2023. Kuna aina sita zinazojulikana za virusi vya EBOLA, nne Zaire, Bundibugyo, Sudani na msitu wa Tai zinajulikana kusababisha magonjwa kwa wanadamu, matatizo ya Restoni na Bombali, kimsingi wasili nyani wasio binadamu. Mwanahabari wangu na wewe ambaye unaenda kunifuatilia kokote kule unakonipata kwa uzuri kabisa, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nikushukuru kwa ambao umesha subscribe, na wewe kwa ambaye ndio mara yako ya kwanza, usisahau kubonyeza alama neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale zinapokuwa hewani. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Kutokea hapa sina la ziada, nikutakia siku njema. Bye bye.